Jahazi TV.
Mtazamaji wa Jahazi Online TV, nikukaribishe tena katika vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa Jahazi Online TV. Na leo tupo hapa Mnarani katika uwanja huu wa Kisonge Mapinduzi Square, ambapo hapa kuna tamasha la maonesho vitu mbalimbali, na hapa nimekuja kumtembelea mwanamama ambaye anajishughulisha na shughuli zake za hapa kujitangaza pamoja na kuuza biashara zake katika eneo hili la Kisonge Mapinduzi Square mjini Zanzibar. Na hapa katika maonesho haya yeye amekuja kuuza vitu mbalimbali ikiwemo mbuzi pamoja na vyombo vya ufinyanzi ikiwemo na vyombo vinavyotumiwa kutengezewa kwa mbao, ni kwa ufupi vinaitwa vyombo vya asili. Twende tukamsikilize na maoni yake mbalimbali ambayo ataweza kutuelezea hapa. Utakuwa nami mtangazaji wako Zainab Ali sambamba na mpiga picha Abdul Hamid Isa. Twende.
Kwa jina naitwa Mariam Isa Hamisi kutoka katika kikundi cha Kamba Ndefu Group. Sisi makao yetu makuu ni Fuoni Mambo Sasa. Tuko hapa kwenye tamasha hili la mara hii ni ya nne, phase 4 tunaita sisi wenyewe. Tamasha hili ni letu wenyewe wajasiriamali, nguvu kazi, nguvu ya wajasiriamali. Tuko hapa sisi Kamba Ndefu kama kawaida, tumewasilisha vitu vyetu vya kiasili zikiwemo bidhaa za ufinyanzi, yani za vyungu, mbao, tuna miko ya mbao, tuna vibao vya kusukumia chapati, tuna vigoda vya kiasili vya kukalia mtu kama anafua au anapika jikoni, lakini tuna mbuzi, tuna majamvi, tuna makawa, tuna vipepeo, mikoba ya ukili, vitu vyote vya kiasili tunavyo hapa.
Sawa, naomba uwajuze watazamaji wa Jahazi Online TV kwa tamasha lililopita na tamasha la hivi sasa, vipi maendeleo yake yakoje?
Unajua, kama tulivyosema, sisi wajasiriamali tunakuwa tunategemea jamii. Mwaka huu biashara au matamasha mengi yalidorora kidogo, kwa sababu ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi watu wanakuwa wanajipanga katika shughuli za kampeni mbalimbali nchi nzima, ukizingatia sisi hapa ni muungano. Kwa hiyo kuna kwa baadhi ya wananchi au viongozi wanakuwa wanaenda kampeni bara, wa bara wanakuja huku. Kwa hiyo na wajasiriamali pia tulisitisha matamasha mengi kwa sababu tulikuwa kila mtu abaki kwenye eneo lake kwa ajili ya kutekeleza haki yetu ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa watu wengi tulisitisha haya matamasha, tukatulia majumbani mwetu kusubiri siku ya uchaguzi na kuwasikiliza viongozi wetu katika sera zao wale wote walogombea. Kwa tamasha mara hii limedorora kidogo, haliko liko tofauti na la mwaka jana, lakini sisi tupo kama tulivyo wajasiriamali, ni wapambanaji, wabunifu. Kwa hiyo tupo uwanjani, watu waje.
Na vipi mwamko kwa wale ambao wanakuja kununua hapa, kutokana na bei zenu hapa zinakuwa ziko vipi? Kwa sababu hapa kama tunavyoona tuko senta ya mjini hapa kuna maduka mbalimbali hapa ni karibu na mdarajani hapo ambapo watu wanakwenda kununua vitu, tuko na moli hiyo hapo karibu. Vipi nyinyi biashara zenu, bei zenu ziko sawa sana haya maduka ambayo yapo hapa karibu na nyinyi mnaofanya tamasha au vipi?
Sisi tuna punguzo la 20% kwa kila bidhaa. Kwa hiyo bidhaa kwa mfano kama sisi hapa majiko ambayo tunakuwa tunauza 20,000 hapa tunauza 15, 18, pengine vyungu vya 15,000 hapa ni 10,000, yaani vyetezo vya 10,000 tunauza 7,000, 5,000. Kwa hiyo tuna punguzo. Sisi hapa tuna punguzo, ukizingatia sisi ni sauti ya wanyonge. Kwa hiyo kila mtu pengine ameshindwa bei mall, aje hapa Mapinduzi Square, watu wana madira mazuri ya madashidashi, mitandio, vitu vya wanafunzi skuli, mikoba ya wanafunzi, viatu, vitu mbalimbali humu ukija unavikuta. Na sisi Kamba Ndefu tumewakilisha, tuna majiko ya udongo. Haya ni kwa msimu wake, kwa sababu tunakabiliwa na Ramadhani baada ya miezi miwili mitatu. Kwa hiyo Ramadhani watu waje hapa kwenye majiko, tuna majiko yetu ya udongo, lakini tuna vibao vya mbuzi hivi vya kukunia nazi. Siku za kawaida kuna watu wanaazima, lakini mwezi wa Ramadhani kila mtu yuko bize na mbuzi yake kwa ajili ya kujiandaa futari. Utaazima wapi? We huogopi, uje ununue ya kwako. Tuko hapa Mapinduzi Square.
Sawa, unawashauri vipi vijana au watu wazima ambao wamekaa tu majumbani ikiwemo wanawake wenzako? Unashauri vipi kutokana na kwamba hawafanyi kazi, wao wapo tu wamejipweteka, unawashauri kitu gani?
Unajua watu wanasema ukimpa elimu mwanamke umeelimisha jamii. Sisi kina mama tunabeba mambo mengi, kwa sababu kwanza sisi ndio tunauachika, Tukiachika mara nyingi kina baba wanatuachia watoto, lakini unapotokezea umepatwa na mtihani wa kufiliwa na mume, mume ndo anakuwa ni mlezi wa familia, akiondoka. Kwa hiyo kama huna shughuli za kujishughulisha, utaanza kuzurura katika NGO mbalimbali kuomba misaada. Lakini ukiwa una jambo la kujishughulisha nalo, utasimama wewe kama mama ulee wanao katika maadili mazuri na misingi mizuri, kwa sababu utu wa mtu ni kazi. Na hata vijana waachane na mambo pengine ya kupora au kushinda maskani au kuzurura wakisubiri ajira za serikali. Njoo zako kwenye ujasiriamali. Ikitokezea pengine umebahatika ajira ya serikali, basi utaendelea na muda wa rizavu, utaendelea na mambo yako tofauti. Sisi wajasiriamali sio kama hatukusoma, sisi na sisi tumesoma na tuna vyeti vyetu, na mimi ni mwalimu na nimesoma, mie ni gardener chuo cha ufundi Karume. Kwa hiyo na sisi tumesoma, lakini tutaendelea kusubiri ajira za kuajiriwa mpaka lini? Tumeamua kujikita huku na tuko miaka mingi katika shughuli hizi, tumeachana na hizo tulizosomea na tunaendesha maisha yetu kupitia hizi. Kwa hiyo waje wajishughulishe, shughuli ziko mbalimbali. Siku hizi watu, zamani ilikuwa ukiokota machupa au makopo unaambiwa huna radhi, eh? Sasa hivi hata wenye radhi zao wanaokota chupa, makopo. Kwa hiyo ziko shughuli ambazo hazihitaji hata mitaji. Kwa hiyo ukiokota chupa, chupa zinachakatwa, zinanunuliwa. Kwa hiyo ukisuka ukili, ukishona mikoba, ukifuma mashuka, zote hizo shughuli unaweza ukafanya ukiwa nyumbani bila kukodi hata mlango, na ukazitembeza, ukazitangaza. Siku hizi tunatumia simu janja. Kwa hiyo ukimaliza kazi yako ukiweka tu mtandaoni, wateja watakufuata popote ulipo. Kwa hiyo tuchakarike, tufanye kazi, kwa sababu heshima ya mtu ni harakati. Tutumie nafasi hii kwanza, wateja, jamii ndio kila kitu. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja, tuko hapa mpaka tarehe 4 saa 4 asubuhi mpaka saa 4 za usiku. Lakini serikali, wito wetu kwa serikali, serikali ndio mama, ndio mlezi, ndio kila kitu. Tunaipongeza serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar kumaliza uchaguzi kwa salama na amani. Wazanzibari sisi tuko na amani yetu, na tunaomba viongozi wa ulinzi na usalama waendelee kuidumisha, kwa sababu sisi wajasiriamali kama unavyojua tunaenda matamasha ya ndani na nje ya nchi. Bila amani hatuwezi tukajivinjari. Kwa hiyo tunaomba amani na utulivu uendeleze kudumishwa hapa Zanzibar, tuwe mfano kwa nchi za Kiafrika. Lakini pia tunaiombea serikali yetu, tunaiomba iweze kutuona wajasiriamali wadogo wadogo. Tunapongeza kuna mikopo mbalimbali imetolewa na serikali. Kwa hiyo wenye sifa waende wakaombe mikopo hiyo, lakini wakikopa wajue kurejesha ili na wenzao waendelee kupata mikopo. Lakini kuendelea kutuwekea masoko, yako masoko ya mazao tofauti. Tulikuwa tunaomba na sisi wajasiriamali ambao tunazalisha sio wafanyabiashara, wajasiriamali kwa mfano wasindikaji wa pilipili, watu wanaotengeneza spice, sabuni, na sisi wa handicraft hizi bidhaa za kiasili, tuweze kuwa na eneo letu maalum, ili mtu hata akitoka hoteli au mgeni anakuwa anajua kwa umoja wetu tunapatikana wapi. Lakini pia kwa hapa Zanzibar tuna matamasha mawili makubwa, lile la kilimo Nane Nane, lakini na kumbukizi ya mapinduzi la mapinduzi ile la mwezi wa kwanza. Tulikuwa tunaomba wito wetu kwa serikali na Wizara ya Biashara iweze kutuwekea bei za viingilio au za ushiriki ziwe nafuu, ziwe rafiki kwetu sisi, kwa sababu mwaka jana tulichangia 250,000, tunajua ni kuchangia. Kwa hiyo lakini serikali ndio mlezi, lakini mara hii 400,000 tunatamani, ndio sehemu pekee ambayo sisi huwa tunauza bidhaa zetu na kuonyesha, lakini mwaka huu imekuwa 400,000, sisi imetushinda, hatujajisajili mpaka sasa hivi. Tulikuwa tunaomba muda bado upo, serikali, katibu aloteuliwa mpya, waziri kama yupo, kwa hiyo watufanyie nafuu ili tuweze kuendeleza mwendelezo wetu. Wateja wetu wamezoea, wanatusubiri kwenye tamasha hilo, kwa tupunguziwe bei, wito wangu, ili tuweze kushiriki kama miaka yote tunavyoshiriki.
Jahazi TV.